Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Dr. Kilonzo ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Tuko hapa Sabasaba leo na nimefurahi kwamba nimekutana na DG wa National Housing Corporation, na bahati nzuri kuna maeneo ambayo tumeona kwamba kumbe tunaweza tukashare pamoja, na hasa eneo la kujenga kumbi za kisasa za sinema, na nimefurahi kwamba ameniambia kwamba tayari wameshajenga pale Morocco Square. Lengo ni kuongeza idadi ya hizi kumbi. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa ni kuanza ni kufanya finishing ili kufanya sasa uwe katika hali ya kiukumbi na kuanze kuonyeshwa sinema, kuonyeshwa filamu. Kwa mimi binafsi nimeahidi kwamba nitakwenda kutembelea na ni eneo ambalo naona kwamba tunaweza tukashirikiana. Dhumuni la kuwa na kumbi nyingi, I mean, wishes za bodi ya filamu Tanzania ni kuwa na kumbi nyingi za filamu hizi ambazo za kisasa. Kwa sababu gani? Wenzetu ambao wana kumbi nyingi hizi za kisasa, filamu inapokuwa imeandaliwa, wana producer ana uwezo wa kurudisha pesa yake yote ambayo ameitumia kupitia viingilio tu vya zile kumbi. Kwa mfano nchi ina kumbi labda 2000, alafu ukumbi unakuwa filamu ikitoka labda siku 4 za wiki, ukumbi unakuwa upo full umejaa, na viingilio unaweza kukuta pale labda ni shilingi 15,000 kwa kichwa, na pale unakuta ukumbi mmoja ile screen moja inachukua mpaka 200 300. Sasa pale ziko screen ngapi kwenye ukumbi mmoja? Na ziko kumbi 2000. Kwa hiyo kupitia viingilio ni pesa nyingi sana ambazo zinapatikana. Sasa Tanzania tunatamani kufika huko na tunaelekea huko. Nimefurahi kwamba DG ameniambia hapa kwamba wako katika hatua nzuri katika hilo. Na eneo jingine ambalo nimemuomba kwamba angalie namna ambayo tunaweza kushirikiana ni katika kujenga studio yetu ya kisasa. Tunaita jumba changamani la filamu. Hii tuna location ambayo iko Bagamoyo na ni kama hekari 100 ambayo tumepewa na wizara. Sasa hapa tunatamani kujenga studio kubwa ambayo tunaita jumba changamani la filamu, kwa maana kwamba mle ndani ya hilo eneo kwanza kutakuwa kuna kumbi za sinema ambazo za kisasa, lakini kutakuwa kuna maeneo ya kufanyia trainings, vyuo, kutakuwa kuna maeneo ya michezo, kutakuwa kuna maeneo ya misitu, maeneo ya mabwawa, mito na kadhalika, kwamba msanii anapoingia pale ndani anaweza kucheza filamu yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Akitaka mabawa yako pale, akitaka misitu ipo, akitaka jangwa lipo. Kwa unakuta, na ndivyo wanachofanya wenzetu. Ukienda kwa mfano studio za Paramount Marekani, nchini Marekani, ukishaingia mle ndani ni eneo kubwa kama kijiji ambapo kuna kila kitu. Kwa hiyo filamu yote inakuwa imeandaliwa na imekamilika kupitia ndani ya lile eneo. Kwa hiyo ndiko tunakoelekea huko. Kwa hiyo sasa hii ni project kubwa ambayo nilikuwa natamani sana nipate watu wa kushirikiana nao. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Alipokuwa Uswizi alikutana na mcheza filamu maarufu anaitwa Idris Elba, na yule msanii alionyesha nia ya kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akalileta kwetu. Kwa hiyo tukajaribu ku-identify na tukajaribu kuandaa hiyo mipango. Kwa hiyo kama huyu bwana Idris Elba atapenda, basi hili ni eneo moja hapo pia ambalo anaweza akawekeza. Lakini pia kama National Housing watapenda, pia hili ni eneo ambalo tunaweza tukashirikiana kujenga hizi studio. Lakini pia tuna waziri wetu Mama Pindi Chana, kwa kweli anajitahidi sana na anahangaika huko na kule kutafuta wafadhili. Hivi karibuni bila shaka atasafiri kwenda nchini Korea kwenda kukutana na baadhi ya watu ambao wameonyesha nia ya kutaka kudhamini katika hili eneo. Kwa hiyo zote hizo ni jitihada ambazo serikali hii ya awamu ya sita imekuwa inafanya kuona namna gani tunainyanyua hii sekta ya filamu hapa nchini.
Na mpango gani kwa bodi ya filamu kama hivyo wanavyosema kwamba maeneo ya sinema ni machache, lakini je, kwa mikoani je?
Yes. Ni kweli kwamba maeneo haya ni machache kwa sababu Tanzania nzima kwa sasa hivi kumbi za kisasa ambazo zinafanya kazi ziko katika mikoa mitano. Iko Dar es Salaam, mitano peke yake: Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Dodoma pamoja na Tanga. Lakini tunatamani kwamba kila mkoa wa Tanzania uwe angalau una jumba la kisasa la kuonyesha sinema. Sasa kwa kuanzia, kwa sababu hiyo ni safari ndefu, kwa kuanzia tuna vitu ambavyo vinaitwa vibandaumiza. Hivi vibandaumiza viko mitaani, yani katika karibia kila mtaa kuna kibandaumiza. Kwa hiyo tunachofanya, tunataka kuvirasimisha vile ambavyo vitakuwa vinafikia vigezo ambavyo tutakuwa tumeviweka, kwamba angalau tuanze na kumbi ndogo ndogo ambazo sio rasmi, sasa tuzirasimishe ziwe rasmi.
Kwa hiyo tukiweza kwamba kila mkoa kukawa kuna vibanda umiza ambao tumevirasimisha pengine 100, itakuwa ni hatua nzuri ambayo tumeshafika. Wakati huo tunaelekea sasa kutafuta udhamini zaidi, kutafuta partnership zaidi, kuona namna gani tunajenga hizi kumbi ambazo ni za kisasa katika kila mkoa.
Unazionaje filamu zetu za Kitanzania?
Kwa kweli tasnia ya filamu sasa hivi inakuwa kwa kasi sana sana sana. Ni tofauti na miaka michache iliyopita ambapo lugha hata huko mtaani kila unayemuuliza anasema kwamba sekta ya filamu imekufa, filamu zimeharibika. Lakini hivi karibuni tumeona jinsi gani ambavyo zinashinda tuzo za kimataifa. Kila mahala kuna filamu. Sasa hivi filamu zetu hakuna nchi au hakuna bara hapa duniani ambalo utalitaja usikute filamu yetu imepita huko. Lakini pia kwenye vyombo vyetu vya habari kama TV tumeona kwamba tamthilia sasa hivi mpaka watu wanakuwa addicted. Mimi mwenyewe mke wangu ni addicted katika masuala ya tamthilia, kwamba kuna muda ambao ukifika humtoi kwenye TV, hata kama yuko kwenye shughuli zake huko atahakikisha kwamba anakimbia anawahi nyumbani ili akae aangalie ile tamthilia. Na zote hizi ni tamthilia za Kiswahili, tamthilia zetu za Kitanzania. Huko nyuma watu walikuwa wanakimbilia kwenye Isidingo na kwingineko. Sasa hivi tamthilia za nyumbani zinakuwa zimepata mashabiki wengi. Channel ya Maisha Magic Bongo ya DSTV tuna na taarifa kwamba katika nchi za jirani ni mojawapo ya channel zinazotizamwa zaidi kuliko channel nyingine zozote katika nchi hizo za jirani. Na hii channel kwa maudhui ambayo inaonyeshwa mle zaidi ya 99% ni filamu za Kitanzania. Kwa hiyo hiyo yote inatupa picha kwamba sekta hii inakuwa kwa kasi sana, inaonyesha inavutia watu wengi sasa wanaingia katika sekta hii ya filamu. Kwa hiyo kwamba naona vipi, naona ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi na inaingia katika teknolojia. DG wa National Housing amesema kwamba sasa hivi inaingia katika teknolojia. Wacheza filamu pia tusiache nyuma, na sisi tuingie katika teknolojia kusudi tuweze kwenda na kasi hiyo ya ukuaji wa sekta hii.
Asante.
Ikiwa na umri mdogo. Lakini vile vile kama National Housing ni kwamba zamani tulikuwa na kumbi mbalimbali za sinema, nadhani mnafahamu. Teknolojia na nini ikaja ikazipiga kumbo zikafa, lakini tumezirudisha kwenye jengo letu la Morocco Square. Tuna kumbi nadhani kama 4, lakini zitakuwa za hali ya juu kidogo. Na operator tayari tumeshampata. Kwa hiyo soon ataanza kufanya finishing ya zile kumbi, lakini tuna kumbi za kuingiza watu mbalimbali. Kwa hiyo kwenye sekta ya filamu ambayo mnasimamia, maanake moja kwa moja mtatuona sisi kama wadau, kwa sababu tayari tunatoa hizo facilities. Zamani tulikuwa na kina Avalon, sijui Cameo, ukienda Morogoro Shani, sijui ukienda Arusha, kumbi zote, ukienda Mbeya sijui kuna Highland Cinema, zote yale majengo ya National Housing. Lakini teknolojia na nini nadhani ikayaweka, lakini majengo ambayo bado yapo.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.